Video iliyotolewa na maafisa wa Ukraine kwa shirika la habari la CNN iliyorekodiwa wakati wa mapigano mwishoni mwa Agasti karibu na jiji la Pokrovsk mashariki mwa Ukraine inaonyesha mauaji yanayoonekana kufanywa na wanajeshi wa Urusi kwa wanajeshi watatu wa Ukraine waliojisalimisha baada ya kutoka kwenye handaki walimovamiwa. Tukio hilo lililoelezewa na afisa wa Ukraine ambaye aliomba maelezo kadhaa kufichwa ili kulinda utambulisho wa kitengo ni sehemu ya mtandao wa mauaji ya wazi ambayo yanaonekana kuongezeka kwa kasi mwaka huu. Vyanzo vya kijasusi vya ulinzi vya Ukraine vimeipa CNN orodha ya kesi 15 tangu Novemba mwaka 2023, nyingi zikisaidiwa na video za ndege zisizo na rubani au sauti ambazo zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Ukraine waliojisalimisha waliuawa na wanajeshi wa Urusi kwenye mstari wa mbele badala ya kuchukuliwa kama wafungwa. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ameiambia CNN kuwa ofisi yake inachunguza matukio 28 ya aina hiyo tangu kuanza kwa vita hivyo, ambapo jumla ya wanajeshi 62 wa Ukraine waliuawa. Picha kutoka mkoa wa Pokrovsk zinaonekana kuakisi mbinu za kikatili za jeshi la Urusi wakati zinaendelea kusonga mbele mashariki mwa Ukraine. Waendesha mashtaka wa Ukraine wameiambia CNN kuwa wanaamini kwamba mauaji hayo yanayodaiwa ni uhalifu wa kivita na ni sehemu ya sera inayoratibiwa na Urusi. Mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin ameliambia shirika la habari la CNN kwamba ikiwa wafungwa wa vita watajisalimisha, ikiwa wanaonyesha kuwa wanajisalimisha, ikiwa hawana silaha mikononi mwao, wanafaa kuchukuliwa kama wafungwa, na kwamba ikiwa tofauti na hivyo, basi huo unakuwa ni uhalifu wa kivita. Kostin amesema kuwa uhalifu kama huo ulifanyika katika maeneo tofauti tofauti ya Ukraine na vitengo mbalimbali, ikiipa Ukraine fursa ya kudai kwamba sera kama hiyo inaweza kuinuliwa kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu na kwamba sera hiyo inaratibiwa na ikulu ya Kremlin na ni agizo la makamanda maalum. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi bado haijajibu wala kutoa maoni yoyote juu ya madai hayo ya Ukraine. Afisa wa Ukraine ambaye alitoa picha za ndege isiyo na rubani ya Pokrovsk amesema kitengo chao kinafahamu visa vingi sana kwenye mstari wa mbele ambavyo havijatangazwa au kuchunguzwa. Baadhi ya visa vya hivi majuzi vimetolewa hadharani, huku kitengo kimoja huko Toretsk kikidai kwenye Telegram kuwa kilikuwa na video ya drone ambayo ilichapisha Jumanne ya wanajeshi watatu wa Ukraine wakitoka kwenye chumba cha chini ya ardhi, mikono yao iliyoinuliwa kujisalimisha na kisha kupigwa risasi na wanajeshi wa Urusi. Waendesha mashtaka katika eneo la Donetsk wamesema wamefungua uchunguzi kuhusu ukiukaji wa sheria na desturi za vita pamoja na mauaji ya kukusudia. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.